METL tunawaletea mashabiki wote nchini mgeni mchangamfu, mcheshi na mpenda mpira anayejulikana kwa jina la Morafiki. Huyu atakuwa ni alama na daraja la hamasa kati ya mabingwa ya mashabiki. Morafiki itaenda pamoja na kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha inayolenga kuonyesha mchango unaotolewa na nembo yetu ya Mo kupitia bidhaa zake pendwa na mchezo wa kandanda inayoleta furaha kwa wananchi kwa ujumla. Baadaye leo tutazindua video ya kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha na nawasihi kutembelea kurasa za METL kuiona. Ili kuongeza ufahamu wa kampeni ya Ni Zaidi ya Furaha, tutakuwa na maonyesho kwa siku 3 ambapo tutazunguka mitaani kuelimisha na kuhamasisha. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha Morafiki kwa mara ya kwanza mbele yenu na mashabiki wote.
Ni mascot wa Liverpool wa nane, leo tuna mascot wa Simba Sports Club. Itakuwa klabu ya kwanza nadhani Afrika Mashariki na watu kuwa na mascot wa kwanza. Jamani, mmependeza sana jamani, mmependeza, karibuni. Sogeni kwa sogeni. Watu hawajapata picha vizuri tena. Hapo. Sawa. Au kae nyuma nyuma. Okay, sawa, sawa. Sawa, hapo eh. Ah, safi sana. Jamani mmependeza sana.
Wow, wow, wow.
Mko karibuni.
Asante.
Ah, safi eh? Okay, sawa. Basi, asanteni. Mmepata picha za kutosha? Wapo, mtakuwa mnaona kwenye mechi za Simba mara kwa mara. Leo hii mara ya kwanza tumewatambulisha, lakini mtaendelea kuona kama vile ambavyo mnaonaga mascot wa timu zingine kubwa. Kwa hiyo jambo zuri, jambo kubwa kwa washabiki. Kama nilivyosema, Mohammed Enterprises kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba interaction kati ya washabiki na mdhamini wao na wana klabu inakuwa nzuri, na mascot ndo kazi yao kubwa katika, lakini kwenda huko kwingine huko, naomba tu nafasi.
Exactly.
Yes.
Nani anapenda kujua ni nani ndani ya mascot? Nani yupo ndani ya mascot?
Jamani, kuna swali. Alafu anauliza Fatema Dewji hilo swali pia, ukipatia kuna nini hapo? Hebu patia kuna
Labda tutakuwa na zawadi.
Kuna zawadi jamani,
Yeah.
Kuna zawadi.
nani?
Kama mtu anaweza.
Zawadi nzuri. Basi tafadhali tuonyeshe.
Yeah.
Haya. Ah, nawapa zawadi.
We always we keep a secret.
Ah, ngoja.
We save it until the end, until someone guesses.
What? You had it.
Yeah, someone guesses.
Okay, sorry.
Haya.
Okay, so
Ofa.
Yeah, we will, yeah, wakimaliza press,
Ofa Okay.
yeah, wakimaliza
kama mtu anaweza kuipatia watafungua.
Sawa. Kwa hiyo haya, kila mmoja atasema baadaye atakayepatia kuna zawadi yake.
yeah.
Kwa mascot
Yeah.
So
mkapumzike, alafu mnakuja kumpa mtu mzigo hapo baadaye.
Yeah.
Haya. Okay. Haya jamani, tunaendelea na mkutano.
it's fine, yeah.
If they want to stay, they can stay. It's okay.
Yeah, is that they can
Yes.
If they want to stay, they can stay.
stay.
I think it would be nice.
Okay. Hey, mascot. Yaani nusu niuze mechi hapa, nusu niseme. Okay. Usome tu hapo kuna
Very good.
Tunataka mtu apatie mtu mmoja. Kwa hiyo tutamwacha mascot mmoja ili muangalie angalie. Ili muangalie angalie limpatie. Yaani angalau upatie mmoja. Haya cheza. Hapa safi. Au katikati, hapo katikati hapo. Yes, sawa. Sawa, tunaendelea na mkutano. Naona waandishi wenyewe wameona furaha ya Simba. Waandishi wote mnatabasamu hapa. Sasa naomba tumie nafasi hii kumkaribisha mzungumzaji wa pili ambaye ni CEO wa klabu ya soka ya Simba, Barbara Gonzalez. Yeye atazungumza kwa upande wa klabu ya soka ya Simba na kuhusu tukio hilo. Barbara, karibu kwenye mkutano.
Asante kaka Ezekiel.
Kwa kuandaa kikao hii, kushauriana na mdhamini wetu. Kwanza tutoe shukrani kubwa, leo ni zaidi ya furaha kuwa na mascot wa Simba. Thank you Fatima Dewji, Mo Extra na Mo 29. Kama walivyosema mwanzo, kampeni yao kama mdhamini ni kugusa maisha ya watu. Na leo kwenye Simba Week ni zaidi ya furaha kuwa na mascot mpya. Ezekiel alisema mwanzo, ukiangalia timu kubwa duniani kuna mascot. Arsenal kuna Gunnersaurus Rex, Manchester United walikuwa na Fred the Red, Watford walikuwa na Harry the Hornet, Everton walikuwa na Mr. Toffee, Nottingham walikuwa na Robin Hood. Na ukiangalia lengo letu kama club na lengo lao kama wadhamini ni kugusa maisha ya watu. Ni zaidi ya furaha. Kila tunapoenda, Simba ikienda Songea ni zaidi ya furaha. Simba ikienda sijui Kigoma ilikuwa zaidi ya furaha. Simba ikienda Mkapa, tunategemea msimu huu itakuwa zaidi ya furaha. Ndio maana msimu huu mdhamini wetu kasema mchango wao kuleta umoja, kuleta hamasa ni kulaunch mascot rasmi ya Mo Rafiki. Utamwona mascot popote Simba inapoenda. Simba itakuwa inacheza Mara, utamwona Mo Rafiki. Simba inacheza Dodoma, utamwona Mo Rafiki. Uwanja wa Mkapa Jumapili, Mo Rafiki anatambulishwa pia. Popote tunapoenda, Mo Rafiki ataenda. Leo ni siku maalum ya kumtambulisha mascot wetu. Tunajenga ukaribu na wadau wetu wakubwa. Mara nyingi kwenye mpira na ukiangalia uwanjani, focus ni kwa watu wazima, watu ambao wana uwezo wa kuingia uwanjani. But wadau wetu wakubwa nchini ni watoto. Watoto nchini. Mo Rafiki atakuwa na haki pale ambapo tuna activations, anatembelea kwenye shule, kile ambacho tulifanya kule Songea, kama tukifanya nchini zima. So leo napenda kuwashukuru Mo 29 na Mo Extra na mkurugenzi wa masoko Fatima Dewji kwa ubunifu wa hali ya juu, kwa ushirikiano wa hali ya juu, kulaunch rasmi mascot wa Simba Sports Club kwa msimu mpya anaoitwa Mo Rafiki. Utamuona popote tulipo. Zamani tunahangaika, tunasema msemaji naomba uende au sio, naomba uende. No. Personality ya Simba unamuona yuko hapa, anaitwa Mo Rafiki. Anagusa maisha ya watu, anajenga ukaribu na washabiki wetu wote nchini. So ningependa tutoe shukrani ya mwisho tena kwa wadhamini wetu na makofi jamani kwa ubunifu wa hali ya juu. Asanteni sana Mo Extra na Mo 29. Huyu ni mascot wa Simba na udhamini wake iko chini ya Mo Extra na Mo 29. Wamejitolea. Kule nyuma unakumbuka kulikuwa na case ya Arsenal Gunnersaurus kipindi cha COVID. Na paka Arsenal walitoa tamko, walisema you know what, because of COVID na kadhalika tupunguze budget, Gunnersaurus anaondoka. Na mchezaji mmoja akajitokeza online, anaitwa Ozil. Ozil aliandika kwenye Twitter, umuhimu na uzito wa mascot kila mtu anaitambua, na ni mtu muhimu kwenye hamasa, ni mtu muhimu kila match, hata kwa wachezaji wakimwona kuna furaha fulani inatoka moyoni. So yule mchezaji Ozil kipindi kile akasema, unajua nini, mimi nitajitolea kumlipia huyu mascot, sababu anatambua umuhimu wa mascot. Na leo hii mdhamini wetu kajiongeza zaidi, kasema unajua nini, msimu huu najua umuhimu wa mascot, na sisi tunajitolea kama wadhamini wa Simba kuleta mascot rasmi. Yes. Asante, asante wadhamini wetu.
Asante sana.
Asante sana.
Naona mmepata dozi ya kutoka kwa the most powerful woman in football hapa. Amemaliza. Sasa nataka waandishi wa habari, Fatema atamaliza maneno yake ya mwisho na neno moja ambalo la kumalizia mkutano, lakini kabla hajamaliza nataka watu watano tu wakadirie, waotee mascot ni nani, alafu tutajua sisi mshindi tuna naanzia hapa.
Isa.
Nani? Jaymondi. Okay, Jaymondi. Mko Jaymondi mbili.
Imekuwaje watu wana majibu yanafanana? Kuna leakage hapo. Okay, Isa. Isa yupi? Isa tu.
Isa ambaye ya leo ametambulishwa rasmi kwenye makao makuu ya klabu.
Okay, sawa. Kwa hiyo Isa Jaymondi. Okay, sawa. Basi sasa natoa nafasi hii kwa Fatema ku maneno yake ya mwisho, alafu yeye atamruhusu mascot wetu ajioneshe kwenu. Kwa hiyo mshindi sasa Jaymondi, kama kuna zawadi mtagawana. Haya. Kazi ya mkurugenzi wa masoko. Okay.
I hold?
Katikati. Okay. Sawa, sasa nani mkurugenzi wa masoko wa Mohamed Enterprises, karibu kwa maneno yako ya mwisho afungia mkutano.
Asante sana Simba Sports Club, asante Barbara. Napenda kuwakaribisha wote Simba Day. Siku hiyo itakuwa na matukio mengi ya kufurahisha. Asante kwa kuja na kuwa sehemu ya historia ya moja kati ya mambo mengi yajayo kutoka kitengo cha masoko MTL. Asanteni sana.
Haya. Haya, mascot anajionyesha. Nyuma katikati, sogea hapa.
Katikati.
Ehe. Haya, leo aliyopata anajulikana hapa sasa hivi. Ehe.
Mbona mpigi makofi?
Wanapiga.
Karibu Simba Day J au Rafiki.
Shukrani sana. Asante sana.
Na umependeza kweli kweli na jezi.
Mimi bado kwenye hii zawadi napata wasiwasi.
Yeah!
Kwa nini watu wawili wapatie? Yaani watu wote ndio wapatie jibu moja.